Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Eti kwanza sababu ya kwanza akaingia ukumbini mwanaume kachangamka kuliko watu wote.
Siku ya send off.
Na cha pili kwamba hajapendeza. Hebu tumuogope Mungu. Sasa nyinyi mlitaka bwana harusi afike ukumbini hiyo kwenye sandofu yenu, ina maana apooze, anaenda kupokea mwili wa marehemu. Kutokana kwenye kupooza jamani, ndio maana Mungu akaeka furaha na msiba. Kwenye msiba ndo tunakuwa na majonzi, tumempoteza mpendwa wetu, lakini yule ni sherehe. Lazima mtu aingie na vibe.
Yes, bana, ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni gumzo ambayo imetokea baada ya mshikaji mmoja kuonekana ukumbini, au sio, katika tukio la kufunga harusi ama tukio la kufunga pingu za kimaisha. Tunafahamu kama sherehe za harusi, au sio, za kuoana mwanamke na mwanaume, jamaa akionekana yuko peke yake pasipo kuwepo na bibi harusi. Jambo likawa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakashangazwa sana hilo jambo. Ni sababu zipi ambazo zimemfanya jamaa awe peke yake ukumbini? Sababu zipi ambazo zimemfanya mwanamke siku muhimu kabisa ya kufunga ndoa yake, siku ya harusi yake, asiwepo ukumbini? Lakini jamaa alikuwa na vibe, sherehe ikapigwa ngoma fulani hivi ya Jux, bora ni enjoy, watu wakavibe, wakala pilau, wakala nyama, vitu kama hivyo hapo. Mtafaruku ulikuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So leo tuko na Mama Vintish, tunapiga naye story hapa. Mama Vintish, kwema?
Kwa mambo
Kakako amepigwa na kitu kizito.
hii dunia jamani, hii tuache tu, sijui tushapagawa, sijui maisha yanatuvuruga. Maana jamani, mimi mwenyewe nilivyoiona mtandao issue pambe.
Watu walizoea kwamba wanaume siku zote ndo uwaga tunawakimbia wanawake siku za harusi. Imeonekana kama ni kawaida ile siku ya harusi mwanamke atokei, ama siku ya harusi mwanaume ametokea amelewa, ni chakali, vitu kama hivyo. Hii mwanamke tunasema dada hudi, mwanamke amempiga jamaa na kitu kizito.
Ila we dada wewe, mbinguni siti una wala maua upewi, na ukipewa maua meusi tu kutokana na kitu ulichofanya jamani, kwanza kumdhalilisha. Kumbe mtu ni mzazi mwenzie. Au mimi nimesikia vibaya jamani?
Wana mtoto kabisa.
Mna mtoto mzazi.
Na mahali jamaa akatoa kasoro 200,000 tu.
Tulia kaka bwana, kwanza usinichambishe kabla sijamaliza kunya. Jamani vipi huyu? Kaja hapa kwa mbea kichake, Mavintishi, acha mimi nitililike kama maji ya mtoni. Kwanza cha kwanza jamani, wewe dada kiukweli kitu ulichofanya akimpendezi hata Mungu, kutokana na ndoa jambo la heri. Na kingine, kama ulikuwa unajijua huyu baba na mapungufu yake kama unavyosema mapungufu yake, ulikubali vipi mwisho wa siku ukamdhalilishe mwenzio na yule mzazi mwenzio? Jamani, sisi watoto wa kike ifikie hatua kwamba tujifunze basi tuwe hata na kaba. Haya mimi na wewe ndo tushafanya mtangazaji, tushaishi, tushazaa, sijui umenielewa. Tabia zako siziwezi, tunakachana tu. Sio mtu anatoa mahali kwenye kweli mwenzio akacheza ukumbini peke yake, wewe umesikia wapi? Ndio kwanza ndoa ya kwanza mimi naisikia tokea nimezaliwa mpaka umri huu. Mimi nishazoea kwamba wanaume ndo wanateleza.
Sababu si
Siku za mama unaambiwa mtu anafanywa sandofu tayari. Umeona siku ya harusi baba aonekane, lakini hii wewe mtoto wa kike kali ya mwaka. Haya, 1,200,000. Baba yetu katoa milioni. Vigezo ambavyo alivyochemka ni vidogo tu, ni 200,000. Sawa. Mafuta kula nani sijui lita 5, chumvi kilo 2 na kuku 9 na mbuzi 2. Nyie familia nyinyi mnataka mfungue mgawa, msingi ndo mwanze kwa huyo baba.
unataka afungue mgahawa eh?
Hivi kweli? Akati huku Uswahilini tu mtu kuku mmoja tu, tena nini kuku mmoja? Uswahilini tu ukipeleka barua ya 20,000 tayari mke ushapata, unamzalisha watoto 12. Kweli mtu katoa milioni. Watu huku jamani wanataka ndoa Uswahilini. Watu huku wanavunja nazi, watu hawalali. Kila tukiamka mama minazi vangalati vangalati. Watoto wakote mama apate kutafuna. Kweli wewe dada unaichezea ndoa? Mwisho wa siku jamani, haya basi mumrudishie hivyo vitu vyake, milioni kubwa mmemuacha. Mimi jamani nichojua tu kwa haraka haraka, kwa upeo wangu mimi, kwa elimu yangu ilipoishia jamani, yaani hawa walikuwa na lengo la kumchuna, sijui umenielewa kwamba tushapata msingi.
Elimu yako ni ya form ngapi?
Elimu yangu hivyo, anayejua Mungu kwa elimu sio ya kidunia, kwa Mungu bongo wangu alivyoutengeneza, sijui umenielewa. Yaani wale walishafanya target kwamba huyu tumfanyeje, sijui umenielewa. Kutokana mimi kama Mwanaume naishi naye madhaifu nayajua. Ina maana mimi tu napangilia misondo ndugu zangu. Bwana mimi huyu mwanaume sina mpango naye. Lakini anachotaka nini aje anioe. Kwa hiyo cha msingi ngoja nini tuvute umkwanja. Ndio kitu walichofanya. Ina maana hii familia njaa. Wewe unataka chumvi kilo 2 ugundue nini? Kwani chumvi pakti za shilingi 500 dukani hakuna? Mpaka mtake chumvi kilo 2. Mnataka mafuta kula. Nyinyi jamani. Kweli?
Kuku 9.
Kuku 9 jamani.
Solo mmoja tu kwa 10.
Jamani 9, kuku 9, chumvi kilo 2, mafuta kula lita 5, narudia tena. Mikeka miwili, nyie ndugu zangu. Alafu eti kwanza sababu ya kwanza akaingia ukumbini mwanaume kachangamka kuliko watu wote.
Siku ya send off.
Na cha pili kwamba hajapendeza. Hebu tumuogope Mungu. Sasa nyinyi mlitaka bwana harusi afike ukumbini hiyo kwenye sandofu yenu, ina maana apooze, anaenda kupokea mwili wa marehemu. Kutokana kwenye kupooza jamani, ndio maana Mungu akaeka furaha na msiba. Kwenye msiba ndo tunakuwa na majonzi, tumempoteza mpendwa wetu, lakini yule ni sherehe. Lazima mtu aingie na vibe. Jamani, mimi mwenyewe sherehe yangu siwaambii jamani, Mama Vintishi siku ndo tena ngengele na ndoa yangu mama, na lodi ndoa ile suni. Mimi mwenyewe kwanza nikifika unaambiwa mama nyonga zake ukumbini watacheka wao. Sijui umenielewa? Maana lile jambo la heri eti oh, kwa nini kachangamka? Oh, hajapendeza jamani. Hiyo milioni mlompurusa, angekuwa na uwezo wa kwenda hata sehemu maduka makubwa akavaa suti ya maana. Ina maana yeye alichotimiza ni wajibu wake kwamba ni lazima atoe mahari apate mke wake, sasa akae vizuri. Umeona kama huyo mtoto aliteleza akazaa tofauti ya nje ya ndoa wanavyosema wenzetu hao wanajua midini, ameona shida gani? Kama tumepimana uzazi tunao. Kampima mwanamke kizazi anacho, kajipima baba naye uwezo nini hanao. Basi mke wangu nakuoa, kitu gani kuja kumfanyia mwenzenu? Kwa hiyo ina maana je, ina maana hawa lengo lao walitaka na zile mbuzi, walitaka na kuku 9. Kwanza kuku 9, nyinyi mna matatizo gani? Kwenye ukoo wenu kila mtu anagawana kuku mmoja mmoja. Njaa imezidi jamani, hebu tuacheni njaa. Kama hamna mpango wa kumpa mtu mwanamke acheni. Tena nyinyi familia jamani, mtaani wa Mbeya tushavurugwa, mtandaoni tutachafukwa. Basi mpeni kaka watu milioni yake aje huku Uswahilini tumtafute mwanamke aishi naye. Mimi sijawahi kuona.
Okay. Kwa mujibu wa simu ambayo bibi harusi alipigiwa na kuambia kwamba mwanaume ni mtu ambaye hana adabu, haheshimu wakubwa, vitu kama hivyo, alikuja kwenye sherehe akiwa kama design amelewa. Mwanamke ameongea kwa namna hiyo na amesema kwamba hataki tena mjadala na yule jamaa. Unahisi labda hii tunaweza tukalizungumza kwamba ndio tatizo ambalo limetokea, labda huenda jamaa alikuwa na changamoto nyingi sana. Hivi ni changamoto gani ambazo Mama Vintishi unaweza kumkimbia mwanaume? Yaani wewe kama Mama Vintishi, ni changamoto zipi ambazo unaweza kumkimbia mwanaume?
Yaani mimi kwanza changamoto ya kwanza ambao tutakimbiana na mwanaume, cha kwanza asinipe hela kula. Kutokana jamani, mimi napenda kula. Mwanamke ndani ya nyumba ni kula. Hayo mengine matunzo sijui unipe laki niende saluni, hayo ni kila mtu na kipato chake na matokeo. Kutokana mimi siwezi kukuomba 50,000 ya kwenda saluni, kumbe kipato chako 50,000 unaipata kwa wiki. Ina maana nitakuwa na kuadhibu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi cha kwanza kigezo ambacho natulia, ambaye mwanaume najua huyu azingui, kwanza cha kwanza ni heshima. Cha pili usiwe na michepuko. Sawa, wewe sio malaika, unaweza tu ukachiti, lakini usinilalie nje. Sijui umenielewa? Na cha tatu mimi mambo ya hapa, kama tupo nyumba ya kupanga kodi lipe kwa wakati, nisizalilike mjini. Sijui umenielewa? Nimeumwa au mtoto ameumwa, baba vaa uhusika wako kwamba basi nitake nini mimi sasa? Nianze niseme baby nunulia gari wakati hata mkokoteni wa kubebea maji una. Hiyo sina kuona mhukumu mtu.
Kwa hiyo hutaki mabebi wenye magari eh?
Nielewe jamani, umeniuliza mtangazaji kwamba kigezo gani? Au tuseme umetuandika swali na kujibu maswali. Nani jamani, mimi malaika ngatae gari? Mungu akibless inategemea, pengine shemeji yako nilokuwa naye uwezo wa gari ana, baskeli ana, bodaboda ana, nitake gari.
Unapiga mguu.
Unataka akaibe jamani? Tulia bwana jamani, wewe mtangazaji jamani, mimi nalizika kulingana na bwana wangu ambacho anacho. Mimi sina tamaa jamani, ndio maana umri mpaka kesho bado nipo nadundika.
Uko kwenye ndoa.
Nipo kwenye ndoa, sina baya, sijarogwa. Sina nuksi ndogo ndogo, unavyokuja ndo nakupokea. Ukija kwa mume wangu njoo vizuri, maana mimi mwenyewe naziweza. Mimi sichapani naye na mdomo. Mimi nachapana si mmoja. Mzee vipi?
Kwa taarifa tunataka tuambie una waganga kama 10 hivi.
Sasa huyo Naongea nani? Nina mganga kutoa nuksi, sijui umenielewa. Nina mganga mume wako kama kicheche kashindikana huko, kila akiona macho unaambiwa akiona mwanamke unahamisha.
Turudi kwenye mada, turudi kwenye mada.
Maana natiririka tu, ndio maana aka mume wangu namdhibiti jamani, ni mimi tu, mimi na yeye. Sijui umenielewa. Na mkichamba yeye hamna peke yako dada, mtajijua.
Okay, sawa. Sasa
Waganga mjui, mume wangu ninaye peke yangu.
okay, sawa. Mama Vintishi, kitaratibu, kitamaduni watu wanaamini kwamba labda kuna mikosi inaweza kumtokea mwanamke ambaye amekataa ndoa kwa design kama hii. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unaamini kwamba huyu mwanamke ambaye amemkataa bwana wake siku ya harusi yake kabisa kwamba hawezi tena kuja kuolewa.
Alafu amezaa. Yaani hiyo mimi ndo nafikiria mpaka muda huu. Kutokana wewe dada, haiwezekani. Mimi nimeona pale kwenye kijipande chake na wakati waandishi wa habari simu. Kwanza wewe mwenyewe nizamu unamwambia mwanaume kwamba hana adabu, hawaheshimu wakubwa, wewe unaheshimu wakubwa. Wewe unajua huyo alokupigia simu mpaka muongee, unajua yeye na huyo alokupigia simu ana umri gani? Wewe mwenyewe adabu huna. Mtoto wa kike mwenye adabu zake, umepokea simu ngeni, hakikisha unasikiliza kwamba ni nini. Wewe mwenyewe umekata simu, adabu huna vile vile. Na sisi tunasemaga tu kama wa misungo. Mimi nafunguka. Sijui umeelewa, uwezo wa kunifuata huna, mimi ni poso.
Misungo maana yake ndo nini?
Watu wasofundwa.
Ndio misungo.
Kutoka misungo hiyo hapo, hamjafundwa, hamjachezwa. Mtu mwenye stara kwanza pokea simu yako, sikilizana, toa kilichokuwa moyoni. Sijui umenielewa. Unafika micha, mnajua mapungufu yake. Lele, hatutaki usumbufu mvo. Kwa hiyo mlitaka milioni mfungue duka la vijola. Wewe dada, wewe una dhambi wewe na hutapata ndoa. Mungu kakupa ndoa ya halali kabisa, hutapata ndoa, utadangika tu. Mpaka sehemu za siri zichoke. Sio vizuri kitu mlichofanya, na ninyi familia ya mwanamke. Maisha yako hivyo. Mimi kwenye kukutisa tu mna mpango gani na kukutisa? Jamani, mimi ninavyojua watu wanapangiana mahali, mahali ikishatoka jambo linapita kama lilivyopangwa na kuku tisa. Hizo chumvi kilo 2 jamani. Mafuta lita 5 wewe na mikeka kukalia wapi? Mmesikia kuna misiba? Mmesikia kuna misiba, mtu kajikuna anapojiweza jamani. Huku kwetu sisi kwanza la. Ukiona 200,000 wewe unaoa na shughuli inafanyika. Kutokana na nini? Wanachojua kwamba ni bora jambo la heri likafanyike, ndio maana asilimia kubwa harusi za kifahari hazidumu.
Okay. Kwa hapo mwanamke ni bora angemwambia mwanaume kwamba usiandae sherehe, katisha kila kitu ili mwanaume asiingie tena hasara.
Ndio maana wewe hujanielewa mimi pointi yangu nasemaje? Kama umeweza kuishi na mwanaume, umezaa naye, na maana madhaifu yake wewe unayajua. Kama mtu madhaifu yake unayajua, kulikuwa hakuna haja wewe ya kumfanya mwenzio under process shughuli yote kubwa hiyo hapo, alafu uje umbwage kwenye mataa. Ina maana hawa wachotaka ni zile pesa. Twende na kurudi nyuma, tukubali ukweli, wao wachotaka ni zile pesa. Sasa mimi mume wangu naishi naye, nimezaa naye mtoto mmoja, najua hapa tu hatujaoana, moto unawaka kwenye ndoa huko. Naambia baba, kweli unataka niwe ila mimi mwenzangu tabia zako siziwezi. Naomba tu pengine nirudi kwetu ili ubadilike. Sijui umenielewa? Lakini sio from nowhere kikili kikili unaambiwa inatoka mahali mwenzenu kajiandaa. Mnamkosoa mpaka uchezaji wake. Mpaka kakatu kachangamka mpaka anaojua au umekunywa.
Kaja kwenye ndoa akachangamka. Alipiga smart jean.
Jamani, hamna, ujue wewe ambacho hujajua furaha. Furaha ujue sio mpaka ulewe. Mimi saizi tu kakangu hapo unipe laki hapa na majanga nilokuwa nayo. Mimi lazima niwe na vibe na changamka, unaambia kama nimechanganyikiwa. Ni furaha, lakini yeye ameamua kabisa mimi kesho au wiki ijayo napata mke wangu tunaishi pamoja, lazima awe na vibe. Hata harusi zote mimi ninazoangalia mitandaoni, mbona bwana harusi unaambiwa wanacheza, wana fly. Hii familia ya aina gani? Au kabila gani hao jamani, ni wachambe kidogo. Mbona Tanzania yetu wanaifanya iwe ngumu? Kwa nini mnamfanyia hivyo mwenzenu? Mimi naniuma ujue kama kakaangu yule.
Mama Vintishi, subiri kwanza. Unajua wewe ni mama mkwe wa mtu wa baadaye, au sio? Wewe ni wifi wa mtu.
Sio wifi mama mkwe, kwenye wifi mimi nishavuka.
Mama mkwe.
Ama wifi wangu tupo wananijua habari zangu. Sio kusema wanijui.
Haunaga mbambamba kama hizi za kuzuia kaka zako wasioe ama kuzuia wadogo zako wasiolewe.
Mimi kwanza nilivyo, yote kwa yote mimi naongea sana, lakini mimi jambo la heri napenda. Mimi kakangu akisema naoa, mimi na kijola mimi ndo natembeza. Kutokana mimi napenda shughuli. Kwa kijola lazima ni jambo la heri.
Dada yako anaolewa?
Sasa haiwezekani eti ila sasa naangalia kama mwanamke anayemoa rekodi zake ninazo mbovu. Kama kashachopoloaga huko watoto watu karibuni 100 chooni, huyo haolewi.
Na kakangu kama uelewi naenda sehemu kabisa kukufunga kabisa usimkumbuke.
Sasa wewe una tofauti gani na familia ya huyu bibi harusi ambao amerudi ukumbi?
Hujaelewa? Hatujapata tabia zake mbovu huyu baba. Sijui umenielewa? Hatujapata tabia zake mbovu. Alafu naomba unielewe. Mimi narudi pale pale. Mimi nilichoongelea mimi ni hivi kwamba na kaka hangu akitaka kuoa mimi nimelazi, ila inategemea, je, mwanamke anayemuoa tabia zake. Pengine anajua mwanamke mdangaji, pengine anajua kashachomwa mimba kibao kizazi ana, nitakubali kakangu amuoe?
Sasa kakako si ndo kapenda?
Hiyo kweli utanisamehe kama wewe utakuwa uelewi wewe ndo.
Sasa si ndo familia ndo inasema kwamba jamaa ana adabu, amekuja ukweni amelewa, si ndo kama hayo?
Sasa yule hawa machizi huwezi ukasema ameenda ukweni ameelewa, pale ni ukumbini, pale ile ni sherehe. Hakuna sherehe mtu ndomzuia mtu asinywe kwenye sherehe. Ingekuwa kaenda ukweni kafika kalewa kajikojolea, kanya kajamba kweli. Mtu kaenda ukumbini, eh?
Kuna send off.
Ah, kwenye send off nini send off?
Send off.
Ni ndugu zangu. Nini send off?
Send off.
Send off. Bwana tuseme kaenda kule kwa mwanamke kuagwa.
Ukusoma wewe?
Kwani elimu kitu gani bwana, walosoma na mimi tusosoma.
Kwa mwanamke kuagwa, kwa mwanamke kuagwa.
Wamesema ndugu yangu umepata nini, nitamcharula huyo. Sijui umenielewa. Yeye kasoma na nioji mimi sasa na kimaiki. Sasa angekuwa ofisini hapo TRA anapulizwa na kiozi kwanza na mcharula. Ile siku ya kumwaga mimi ile la kizungu hilo mimi nishachana nalo. Achalee kunidolola huyo. Umeona? Siku ya kuagwa lazima mwanaume anajua kabisa zigo langu kesho nakuwa nalo ghetto, au ndani. Kwa nini nisienjoy? Lazima mtu enjoy jamani. Hata kosa la huyo baba maskini, umemzamilia mabaya.
Hebu sasa Mama Vintishi tumalizie kwa hili hapo. Unazungumziaje ujasiri wa bwana harusi baada ya kupata taarifa kwamba mke wake jioni hawezi kutokea kwenye harusi, hawezi kutokea ukumbini, lakini jamaa akaamua kuandaa sherehe vile vile ilivyopangwa na kaenda ukumbini, kala suti yake, watu wale kuku, wapige mchele, michango yao isiharibike. Unazungumziaje ujasiri wa jamaa?
Kakosea kitu kidogo tu, yange mtafuta mtu wa mchongo ili asizalilike zaidi. Sijui umenielewa?
Angetafuta mwanamke mwingine aoe tena pale pale.
Tafuta chapo tu, kwa nimekapo shilingi ngapi bwana Uswahilini, nimekapo 3000 huku. Na nikuta kama mimi lishangazi angenichukua angenipamba pamba mi makeup. Mimi mwenyewe nikipambiwa mbona pambe tu, yani bonge la pisi.
Alafu
Nafika ukumbini pale hivyo, yani kibosi ili kuficha aibu.
raia wangeuliza kwamba mbona sio huyu tunayemfahamu?
Sasa hilo nalo neno jamani, nao muda mwingine neno. Hilo neno ndugu yangu. Sasa utafanyaje?
Mama Vintishi, ukiwa kama mbea wa kitaa, dada wa taifa, hebu tumpe ushauri huyo mwanamke mwenzio ambaye amekimbia ndoa, siku yake ya harusi ajaenda kuhitimisha ile awe mke halali.
Ila we dada una roho ngumu. Mimi nimesema huku watu wanavunja nasi, wanazililia ndoa. We dada umekataa ndoa. Kwani huyo baba ana tabia mbaya? Anakojoaga kitandani. Maana nayo hiyo ndo tabia pambe. Kusema aka hapa hatujaona kila siku koje unaambiwa nafua mashuka. Kweli jamani, ndugu yangu umemzalilisha. Alafu fikiria umezaa naye maisha yako hivyo. Naongea kabisa hapa kama mama. Naongea kabisa ambaye nina uchungu mkubwa, kitu ulichofanya sio kizuri, na kama mtu unajua madhaifu yake ungeachana naye tu kiamani. Yaani msingefika huko kote. Msingefika hata kwenye hiyo milioni. Ina maana sisi hapo wakulungwa, hata kama huyo baba kweli ana madhaifu yake, lakini hatumpi kosa, tunampa maua yake kutokana wewe uliambiwa, hatukutaka kusikiliza pande moja. Ukafatwa wewe ukakata simu. Sijui umenielewa? Ina maana tunaonyesha nyinyi ndo mna shida. Nyinyi familia yenu ina njaa, ndo maana mnataka kuku kila wiki mle mmoja. Nyinyi familia yenu ilitaka pesa. Sijui umenielewa? Hiyo milioni mwanzie maisha, maisha yako hivyo. Mimi nakuchana.